Right. Asante sana, na bila kupoteza wakati tunakuingilia moja kwa moja hadi hapa basi upande wa Costa Rica. Upande wa Costa Rica kuna kijana fulani ambaye hapa basi anajulikana kama vile Christopher, eneo ni kabla ya maantra dia action ya sinema. Kijana mwenyewe alikuwa amezoea sana kusoma na kujiangalia cartoon ya superhero. Kijana mwenyewe ndio huyu. Wanakaa hapa basi na babake na mamake upande wa Costa Rica. Babake ni tajiri kupindukia, ni tajiri sana babake, lakini kijana hupenda sana kusoma vitabu za cartoon zaidi kuhusu hapa basi the superhero. Alisoma sana vitabu za cartoon hadi akakuja kuamini ni kana kwamba hapa basi ni kweli, lakini zile ni vitabu tu kuhusu cartoon na the superheroes. Alright, ndugu brother, wapenzi watazamaji, ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo ama zaidi ukipenda ni katika hali ya introduction Kung Fu Mana, title la horror cinema. Na horror cinema hapa basi Kung Fu Mana is a special request and bado a special dedication kwa Sulaimana Hamud kutoka Malindi. Asante sana maridadi Suleiman Hamud kutoka upande wa Malindi. Hapa basi this is a special request yako na special dedication bado. Asante sana maridadi. La ni kwenye ruti za ma-introduction. Tiger Chen akijulikana hapa basi bila shaka pale, yani ni yeye ndiye star kwenye horror cinema akijulikana kama vile Ping Zengchang, utampata kwenye horror cinema. Kisha wakati huo huo sasa tunarudi moja, tunatoka upande wa Costa Rica na tunakuingilia moja kwa moja hadi upande wa China. Tukuja kumpata hapa basi bila shaka pale mzee ama jamaa hapa basi anafanya mazoezi, jamaa aliyeshtari kwenye horror cinema anafanya mazoezi, lakini ruti kando utapata kuna mzee fulani ambaye alikuwa anafuatwa. Cheki, kuna mzee fulani ambaye amebeba hapa basi bila shaka pale a box fulani kwa mgongo wake, na huku anafuata fuatwa. Cheki maneno, anafuatwa yuafuatwa hapa basi bila shaka pale na kikosi fulani, na hapa tuna upande mwingine. Hii sasa, hizi ni sehemu tofauti. Kuna jamaa ambaye anafanya mazoezi, huyu ni jamaa aliyestari kwenye horror cinema. Ala maridadi, ruti kando sehemu zingine sasa panataka ushike na ufahamu na uelewe, dogo brother mpenzi mtazamaji. Ala, ndi huyu hapa basi anafuatwa mbio mbio, huyo mzee anafuatwa mbio mbio, anafuatwa mbio mbio na kikosi fulani. Mzee anafuatwa mbio mbio na kikosi fulani. Mzee anapelekwa mbio mbio, ashalala. Lakini ruti kando sehemu zingine tofauti, kuna jamaa ambaye anafanya mazoezi. Majangili ndio hawa. Fuata mzee. Mzee achukua dinga, panda ndani ya dinga na kisha akahepa. Majangili walikasirika zaidi. Unaona? Majangili walikasirika zaidi. Lakini hapa kuna jamaa ambaye anafanya mazoezi kivyake. Cheki. Anafanya mazoezi. Asante sana. Maridadi. Pahali ambapo anafanyia mazoezi alikuwa anataka kuruka teremuke upande wa chini. Jamaa restaurant kwenye horror cinema, jina lake kamili basi ni Tiger China. Alright. Alipata upande wa chini, kuna mwalimu fulani kutoka upande wa Beijing, unaona, ambaye anaendelea kufunza hapa basi bila shaka pale wanafunzi wake Kiingereza. Na yule mwalimu alichungulia akaona, hii that guy is so strong. Tiger Chen strong, una nguvu sana wewe bana, una maso. Ala, ashalala wololo yaye. Mama aliona mtu ako na maso, hata alikuwa ameconfuse, alikuwa ameona kama ni DJ Afro kulingana na venye ule jamaa ako na maso na kadhalika. Huyo ni mwalimu wa missionary kuchomoka upande wa Beijing. Unaona, mwanzo hapa ni mainland China. Alright. Asante sana. Mwalimu aliendelea kufunza wanafunzi wake na kadhalika. Jamaa hakumaliza mazoezi yake, kisa na maana hapa basi pahali alikuwa anataka kumalizia mazoezi kulikuwa na wanafunzi wanaendelea kufunzwa Kiingereza, ili hawa ni ma-Chinese, kwa hivyo wanafunzwa Kiingereza. Jamaa wetu Tiger Chen anafanyaga kazi ara zenye wizi ya kuuza bidhaa kama hizi. Sasa kuna jamaa alikuja akauliza, "Hey buddy, can you use this?" Lakini akadhani anaulizwa ni pesa ngapi.
80。 I'm sorry?
Akamwandikia ni 90 bob.
80。
Ama ni 8 bob. Jamaa akamwambia wewe hujaelewa. Nilikuwa nauliza kama unaweza ukatumia lakini haisuru. Mwanzo jamaa wetu ako kwa duka ambapo anauzaga bidhaa kama hizo. Wakati huo huo hapa basi yeye aliendelea kutulia kwa lile duka na ni kuandikwa ameandikwa. Punde si punde mabeshte wa mtaani.
陈平，
We, Mr. Ping, bosi wako amefika. Akadai hapana. Okay, ni mamorio morio hawachezagi na yeye. Wanajuaga huyu jamaa ni moto wa kuotea mbali, yani ni moto ya nyasi. Wanajuaga huyu jamaa ni moto ya kuotewa mbali. Sasa yeye anakaaga kimansoro. Ushaona mtazamaji, wale watu wanakaaga kuwa wamenyamaza, wakuwa peke yao, hao watu wakuage watu wazuri. Alright, sawa sawa. Sasa ni wakati hapa basi, bila shaka pale mdozi wake anakuingilia cheki. Na uliona mdozi wake ndiye alikuwa amefuatwa na kikosi fulani cha magaidi pale kwenye mwanzo wa sinema. Ala, alright. Kuja kaingia kwa maskani nyakati za usiku usiku. Hey boss. Alikuja na mfuko fulani basi bila shaka pale stara kama hiyo. Na akamwambia kuna watu walikuwa nakuuliza.
一天了，这是干什么？
Alimwambia usijali. Funika hii mzigo na usiguze. Don't touch. Unasikia?
是。
Basi nitakuja siku moja, one day one time nitaweza kurudi. Wewe funga duka. Na kisha akaendelea kuepa. Kumbe hapa kulikuwa na wanapolisi wakashindwa. Ai. Wanajuaga huyu mzee kwa jina la Mr. Sun hakuwagi mtu wa kuaminika sana. Kwa hivyo wakaamua kumfuata. Mwanzo alishindwa, anawezaje kuwa anakuja kwa duka usiku? Sasa jamaa wetu naye anakaga pale kwa duka Kimansoro. Ni mtu ambaye maisha yake basi bila shaka pale ni maisha hapa basi ya chini zaidi. Ni mtu ametoka kwa familia maskini, kwa vile wakati alipata kazi ni mazoezi tu anafanyaga. Unaona? Alright. Sasa jamaa wetu aliendelea hapa basi sasa kutengeneza msosi yake. Unaona chakula chake. Mwanzo unaona yeye anakaaga pale kwa lile duka. Anauza kisha jioni hapa basi analala pale pale. Lakini utastukia hapa basi mdozi wake ndio huyu. Mdozi wake ndio huyu. Anafuatwa na wanapolisi upande wa nyuma, lakini mbali na kufuatwa na wanapolisi, kumbe alikuwaga anafuatwa na kikosi kile cha kimagaidi. Ala, Tegachana yeye kumaliza kusosi, akaangalia chumvi, never vow. Akadai iko sawa, chakula kiko sawa, lakini ule mzigo uliwachwa hapa ulianza kutingika. Ai, akashindwa sana ni nini? Raya. Akashindwa kwani Martha ameenda akaleta cobra. Akajua ukiona kitegeka namna hii, hii lazima ni cobra. Akakaa stand by sasa. Hii lazima ni cobra. Hii kidogo akatoa basi. Sasa ni atumie snake fish kukabiliana na ile cobra ama cat cruise. Mwanzo yeye anaona kabisa lazima pale kuna nini? Lazima pale kuna cobra. Lakini kushtukia alipata sio cobra, ni mtoto. Yesu. Master amekuja na mtoto na akamfungia rais, kwani kuna nini? Sasa jamaa wetu alichanganyikiwa. Itakuwaje master ameleta mtoto na akamfungia ara zenye wezi na kisha akamwambia don't touch. Akaamua kumpigia simu. Kumbe wakati anampigia simu, nao majangili wanampigia huyu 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 master simu. Wanampigia huyu huyu master wanampigia simu. Cheki maneno. Wakamwambia sikiza Mr. Sun. Kama ni sisi unajaribu ku double cross, utakipata cha mtamakuni. Unaona kuna majangili walikuwa wanafuata yule mzee, wanataka kumnyang'anya huyu mtoto. Sasa jamaa wetu wakati alikuwa anapiga simu, master wake angepokea simu, kisha na maana master wake alikuwa anabonga na simu ya magaidi ambao wanamfuata. Alright. Jamaa wetu akafungulia kale kamtoi. Akakafungua mdomo. Mtoto kwa jina la Christopher. We, ni nini? Shh. Unyamaze ama nikufunike na nikurudishe kwa gunia yenye ulikuwa ndani yake, sawa? Okay. Sijaribu kushauti hivyo, unashauti hapa kama mwada wazimu. Unasikia? Usijaribu tena kushauti design ambao unashauta. Majangili waliendelea kumfuata mzee. Majangili waliendelea kumfuata mzee. Na jamaa wetu akafungulia mtoto mwanzo alishindwa, hata kama mdozi wake alimwambia asiguze, this is not fair, sio vizuri hapa basi bila shaka pale kufunga mtoto na kamba stare kama hiyo. Sasa ajabu ni kuwa mtoto alianza kupiga nduru. Jamaa wetu akamfuata.
Kanapiga nduru. Jamaa wetu anazuia. Aliamua kukatisha sasa. Cheki. Wewe. Akavunja ule mti. Mtoto akaona kama huyu ni Superman. We, na amezoea kusoma vitabu za cartoon za Superman. Kamwambia kama wewe ni Superman, vunja hiyo kiti ya chuma. Hey. Kiti ya chuma, hii ni ngumu. Okay. Ni alimo. Jamaa aliumia mkono. Mtoto akamwambia wewe sio Superman, ni olimo. Lakini kidogo hivi alimzubaisha na mpira, cheki. Akamzubaisha kisha akagongesha kiti kwa chuma ikavunjika, kisha akajifanya ni yeye. Akadimuru. Kijana akakumbuka venye anaona katuni ya Superman, akajua basi.
Wow.
Wow.
Is that what happened?
You are the Superman, umevunja kiti ya chuma na mkono.
Wow.
That's awesome. Nifungue kamba sasa, nimeona niko na Superman. Elewa kijana basi ameharibiwa akili na nini? Na tukatuni. Alright. Sawa sawa. Na yeye hapa basi Bosan bado anafuatwa. Bosan bado anafuatwa na kikosi cha kimajangili. Wanataka yule mtoto. Majangili shasha. Wanamtaka yule mtoto. Alijikua akaanguka. Sasa kikosi cha kimagaidi kikaamua kukabidhiana naye. Kucheki mtoto, mtoto hayuko. Na nyakati ni za usiku usiku. Kisha kucheki mtoto hayuko, ikabidi sasa apepetwe mpaka aseme pahali mtoto alipo.
我担那么大的风险，你才给5万，好意思吗？
Najua nikiwaambia pahali mtoto alipo mtaniua. Kwa hivyo mtoto huyo ndio my insurance policy. Yaani najua hapa basi nikiwaambia pahali mtoto alipo mtaniua. Kwa hivyo siwezi nikawaambia. Lakini alisukumiwa madondi na Maholi Guruwe takataka. Ndiye huyu Maholi Guruwe takataka. Maholi Guruwe takataka kumgonga dondi moja mbili tatu, mzee akaiaga dunia. Na majangili hawajui pahali ambapo mtoto alipo. Kijitu Maholi Guruwe takataka abana machizo. Wae. Sasa jamaa wetu walipiga simu. Unaona? Kupiga simu magaidi wakachukua. Anamuuliza boss, mtoto ni wa nini umeleta raizi? Majangili wakajua bas, huyo anajua pahali mtoto alipo, kwa hivyo afuatwe. Sasa ajabu ni kuwa communication, mawasiliano baina ya huyu mtoto na jamaa wetu ni ngumu, kwa sababu mtoto anaongea Kizungu, jamaa wetu hajui Kizungu, anajua tu Kichinese. Sasa akitaka kumwambia funga macho, anamwambia nyonyongonyo nge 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 oh ngongo. Basi hiyo ni design ya kumwambia funga macho, basi amnawisha kidogo. Ouch!
好，
Ouch ni kusema nini? Ouch, kidonda. Niliumia wakati nilikuwa natekwa nyara.
我小心点。
Kumbe huyu mtoto ni kutekwa, ametekwa nyara, lakini jamaa wetu hajui. Na mtoto aweza akamwambia kisa na maana, basi huyu mtoto anaongea Kizungu, yeye hapa basi anaongea Kichinese, itakuwa ni ngumu sana hapa basi bila shaka pale kuelewana. Alright. Sasa jamaa wetu hajui mtoto ako hapa kivipi, na hana habari mdozi wake ameshauawa.
T-shirt.
Okay. Unataka kuvaa hii? Ndio. Anapenda kuivaa mwanzo imechorwa Superman. Maji ilikuwa baridi sasa. Uko na njaa? Eh?
煮碗面。
Sasa namuongeleza Kichinese mtoto wasikii, kumbe mtoto ako ubao. Kulingana na venye ako ubao, akazirai makosa. Salala. Sasa jamaa yetu alishindwa atafanya namna gani? Oh, fasta hospitalini shasha. Hospitalini shasha. Ala.
老板，
We boss, uko wapi? Sasa nao majangili walitrace. Ilikuwa ukitumia hapa basi mitambo ya tarakishi program fulani unaweza jua pahali ambapo simu basi inaitana kutoka. Walitumia GPRS wakafuata wakajua pahali hapa basi jamaa wetu walipo. Na walisikia jamaa kidai hapa kuna mtoto, na majangili wanamtaka huyo huyo mtoto. Na kwa hivyo sasa jamaa wetu kuona mtoto wa Mizrai aliona wacha mpeleke hospitalini, akamfunga basi kwa mgongo, akaamua kwenda hospitalini. Wakati amechomoka kwenda hospitalini, nyakati zizo hizo zikiubishi bado ni nyakati za usiku usiku, na wao majangili wakakuingilia. Cheki maneno, wanataka yule mtoto. Go, go, go. Maholi takataka guruwe Wololo yaye ndiye anaongoza kile kikosi. Maholi guruwe takataka. Kumbe walipata simu iko hapa na hakuna mtu. Jamaa wetu ndiye huyu.
Moja kwa moja. Naye kijana wakati anakuja kujihisi kidogo, anaona sasa kumbe, yani mtoto anaona ni kama amebebwa na Superman. Mwanzo huyu mtoto ameishi kucheki cartoon za Superman tangu utotoni mwake. Kwa hivyo sasa akili zake zote zinamuonesha sasa ati huyu ni Superman. Naona akili zake zote zinamuonesha sasa ati huyu ni Superman. Kwanza akicheki hapa basi bila shaka pale kwa kivuri design kama hiyo, anajua bas yeye ameanguka mikononi mwa Superman. Anakumbuka tu hapa basi zile cartoon alikuwa na watch za Superman. Yeye anaona ako kwa mgongo wa Superman. Huyu mtoto sasa, huyu ni mtoto ambaye hapa basi bila shaka pale wazazi wake ni matajiri kupindukia. Kisha jamaa wetu akachukua makaa akampakapaka uso. Unaona? Akamleta hospitalini. Fasta fasta. Mwanzo yeye hajui ni nini na mtoto amezirai, kwa hivyo fasta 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 basi bila shaka aweza kuleta hospitalini. Chap chap. Glucose na maji haraka iwezekanavyo.
黑呀，体温，
体温正常。
看一下瞳孔。
哎呀，这孩子眼睛怎么变绿了？
Huyu mtoto ni njaba na hawajampatia chakula.
脱水性休克，这孩子多长时间没有进食了？
Kwa hivyo akapatiwa glucose fasta fasta. Mwanzo wanajua hapa basi chenye ambacho kimemsumbua mtoto, anaona tu yako ako na mikononi mwa Superman. Hiyo tu ndio ambao basi bila shaka pale anaona ati ako mikononi mwa Superman. Wa glucose faster kuongeza mwili nguvu. Mwanzo mtoto ni njaa ilikuwa hapa basi bila shaka pale namsumbua. Baadaye akaamuka. Hapa ni hospitalini sasa. Hapa ni hospitalini, ndugu brother, wapenzi watazamaji. Wa, kisha kijamaa anaona kama kweli kabisa huu ni Superman. Ala.
Can you fly?
Wewe ni wewe bukaganema. Sasa jamaa yetu hasikii, haelewi ameambiwa nini.
You're him.
Wewe ni huyu Superman. Bado.
我不是。
Come on, you're modest.
Ya, wewe ndiye Superman. Ye ndiraigua nie. Mayoro nano mimi sisikii chenye unasema.
啊，
Hello, kijana anaongea Kiingereza naye jamaa wetu hapa basi ni Mchinese. Sasa alikuja kuulizwa.
几岁了？
Wewe huyo mtoto ako na miaka ngapi?
不知道。
Sijui. Kawena ngoma. Unawezaje leta mtoto hospitalini na ujue ako na miaka ngapi? Anaitwa nani?
外国人。
Bado sijui.
他是
Ametoka wapi? Nchi jirani. Ati nchi jirani. Nchi gani?
说话。
Sijui. Bas, hiyo ni mogoka. We! Bado tunawaambia tu hii mogoka fresh kutoka Maua hii inaharibu watu kichwa. Angalia sasa huyu hajui mtoto wake anaitwa nani, hajui ako na miaka ngapi, hajui.
下去。
Sasa utafanya aje? Anasema sio mtoto wake. Sio mtoto wake. Sasa tutajua mtoto tutaandika nani? Okay, tafuta mtu ambaye anaweza ongea Kizungu. Ikasemekana kutafuta mtu ambaye anaweza ongea Kizungu. Mwanzo kumbe wale madaktari pia wajui Kizungu, wanajua tu Kichinese. Kuna manze fulani ambaye hapa basi ako ara zenye wizi ambaye ni mwalimu.
月底前就要回美国了。
Na wanajadiliana hapa basi na boyfriend yake kwa jina la Gary. Gary anamwambia come on, rudi upande wa Beijing. Nimekumiss. Lakini mwanzo anamwambia hapana, nimekuja kufunza watoto wadogo Gary. Nimekuja kufunza watoto wadogo hapa basi bila shaka pale Kiingereza. Sasa jamaa wetu wakati alisikia hapa basi kutakuja mtu ambaye anajua kubonga Kizungu, aliiba mtoto. Mwanzo yeye hajui mtoto ametoka wapi na hataki mdozi wake akuje. Aliiba mtoto na akahepa. Elewa jamaa wetu hataki mdozi wake akuje apate alitoa mtoto pale. Kisha na maana yeye mwenyewe hajui ati mtoto ama hajui mdozi wake alikufa. Kwa hivyo majangili walidai tugojee huyu mtu lazima atarudi. Mwenye ako na huyu mtoto. Mwanzo mfuko ndio huu, mtoto hayupo, lakini picha ya mwenye ako na mtoto ni huyu. Mwanzo hakuna mtu mwingine anapoleaga hapa. Basi majangili wakauma vako nje ya lile maskani. Asubuhi na mapema siku iliyoweza kufuata ni wakati jamaa wetu sasa anakuingilia na mtoi. Cheki, ni wakati jamaa wetu anakuingilia hapa basi bila shaka pale na yule mtoto sasa. Cheki maneno. Ala, hajui huyu mtoto ni wa nani? Hajui ni kwa nini mdozo wake hajarudi. Lakini alipata kwa maskani ambapo yeye wanafanyaga kazi kumepora porwa. Vitu zimevunja vunjwa. Haya, kachomoa mtoto hapa basi bila shaka pale zile mifereji za maji. Mlangoni kukabishwa. Na maskani inaonekana basi limeporwa kabisa. Jamaa wetu hajui ni nini kinaendelea. Hodi hodi, kumbe kulikuingilia manze fulani kwa jina la Susan na akadai eti huyo ni mtoto wake. Cheki.
对不起，我找孩子，我是他的妈妈。
孩子的妈妈。
Ya, mimi ni mamake. Huyu Susan anajua kubonga Kichinese.
吴先生要我来。
Ya, mdozi wako ameniambia mtoto wangu ako hapa.
他妈
Ako wapi mtoto wangu? Mdozi wako ameniambia nikuje nichukue mtoto wako. Si ndio hii picha tukua na huyo mtoto. Kama uamini. Oh, kuja. Hiyo picha inaonyesha kweli wewe ni mama yake. Okay, na unaona yule Susan wako pamoja na magaidi. Kwa akafunga mlango. Your mama is here. Come on. Christopher. Nilimo. Niki. Huyu sio mama yangu.
怎么了？
Kwani umefanyia nini mtoto wangu ananikataa? Ai, sijaiona mtoto wa kijana akikataa mamake. Kwani wewe sio mama yangu, wewe sio mama yangu. Sitaki mama yako, wewe sio mama yangu. Wewe sio mama yangu. Akamuuma, akatorokea nyuma ya jamaa wetu. Okay.
把孩子给我。
Nipatie huyo mtoto. Mimi sio mamake na tumekuja hapa na magaidi. Jamaa wetu kupigia mdozi wake simu, simu ikachukuliwa na magaidi. Kisha wakamwambia, iwapo unataka kujua ukweli wa mambo, mdozi wako tayari sisi kamumaliza. Your boss is dead. Tulishamuua. Sisi ni watekaji nyara. Tuliteka nyara huyo mtoto na tunataka wazazi wao watupatie pesa. Kama lazima ujue, sisi ni wateka nyara na tulimteka nyara huyo mtoto ili wazazi wao tupatie pesa.
孩子给
Wewe chukua 50,000 uondokee hii game.
钱。
Chukua 50,000 uondokee hii game. Elewa sasa yule mama Susan anaongea Kichinese, kwa hivyo anamuongelesha jamaa wetu. Kamwambia chukua pesa. Wacha tuchukue mtoto.
We're gonna go home.
Okay, wacha tuende. Lakini jamaa wetu ni kuna 50,000 ye, 50,000 ye, 50,000 ye. Za kazi gani? 50,000 za kazi gani? Akawanza sasa. Aliwanza. Na sasa tunakuambia huyu jamaa wetu huyu, Tiger Chen jina lake kamili. Upande wa mkono anakuwa gawaya. Waya. Waya ya umeme nani? Cheki. Lakini hapa kuna jitu kwa jina la Mahori Guruwe Takataka. Cheki maneno. Mahori Guruwe Takataka. Abana machizo. Jamaa wetu akaangushwa, lakini akasema bado kama kuna kitu na ambacho basi hamtafanya kuchomoka na huyo mtoto wa Raznyawizi, basi hicho ndicho na kitu ambacho hamtafanya kuchomoka na huyo mtoi Raznyawizi. You gotta forget about it. Hicho ni kitu na ambacho cheki Mahori Guruwe Takataka. Mahori Guruwe Takataka. Silele walala yaye. Toka. Kisha mtoto wachana na yeye. Mtoto mtawachana na yeye, mpende msipende. Kama kuna kitu mtafanya ni kuwachana na huyu mtoto. Mtoto mtawachana na yeye. Mtawachana na mtoto wasi. Mtawachana na mtoto. Sasa ni kupesha yule mtoto. Ashajua hawa ni makidnapper. Kuwazubaisha. Asante sana. Chukua mtoto hii. Yo yo. Tiger Chena. Asante sana Tiger Chena. Maridadi. Hepa na yule mtoto sasa. Anashajua basi bila shaka pale hawa ni majangili. Nyuma pata unafuata nani? Chukua fasta chap chap. Wewe sikuepesha yule mtoi sasa. Zubaisha majangili. Ili sasa kuna kibarua kuhepa na kumsaidia yule mtoto na kuzuia hali kadhalika bishi majangili wasije wakamchukua yule mtoi. Ataenda wapi sasa jamaa wetu? Sasa hapa ndipo kijana alishtuka na akaona kama huyu ni Superman. Kwa nini? Alichukua nguo lake akajifunga fasta fasta wapande upande wa juu, kisha akaona hapa kuna shuka, basi chukua mtoi mfunge fasta fasta, mweke kwa mgongo, kisha inda inda inda, ruka ruka upande wa juu. Kijana kuona hivyo alafu muulize wewe fanya hivyo amefanya. Oh, huyo kushikiliwa akanyambia mwenzake. Sasa kijana anaona kweli sasa ni wakati niko na Superman. Anaona kama ako ndani ya sinema. Kumbe hapa ni rutikando na pahali ambapo yule mwalimu anafunzaga hapa, basi bila shaka pale yule mwalimu kuchomoka upande wa Beijing anafunza watoto Kiingereza. Ala, salala, jamaa wetu na yeye. Wow, wewe ndiye Superman. Sasa jamaa wetu hajui ni nini. Mwanzo nakwambia jamaa wetu hasikii kizungu hata neno moja, hapana. Watoto na wakacheka sema gai, mtu anapaa juu angani. Mwalimu kucheki hakuona. Wacha sasa kijana ambiwe ruka, ruka.
勇敢，勇敢，
Ruka, ruka.
跳！
Asante sana. Wa, twende, bado wanajificha kutoka na basi na venye wanafuatwa na majanga. Magaidi shisha.
Wololo yaye. Washalala. Cheki maneno. Majangili bado wanafuata na jamaa wetu bado wanajificha. Mwalimu bado anafunza wanafunzi Kiingereza, English. Sasa mtu huyu amechoka woye yai. Na lazima wajifiche wale majangili.
OK。
Are you okay?
Yeah.
Haya. Sasa majangili watafanya nini? Kumbe majangili walichora plan. Juu wanajua hapa ni mainland China. Na wamechomoka upande wa Costa Rica, waliamua hapa basi bila shaka pale kwenda kutafuta wanapolisi wa wadanganye. Wakaita polisi zaidi kwanza Susan. Susan akadanganya wanapolisi eti huyu ni mtoto, ati Christopher ni mtoto wake na ametekwa nyara na jamaa wetu Tiger Chen. Kwa hivyo ati anataka usaidizi wa wanapolisi. Mwanzo Tiger Chen amemteka nyara mtoto wake.
求求你找到我孩子。
Tafadhali nisaidieni kupata mtoto wangu. Yaani hii gumbavu inateka nyara mtoto yako? Wale anafikiria ndiye nani? Hajui mtu akitaka mtoto anatafuta bibi, halafu anatafuta mtoto. Nasikia gofro. Yaani iko watu wanateka nyara watoto wao watu wengine. Badala mtu atafuta watoto wake venye inafaa anakuja kuteka nyara. Anajua hii nchi sio ya mama yake. Ati ateke watoto nyara ovyo ovyo.
Get up here.
Sasa jamaa wetu wako wanted kwa kuteka nyara mtoto. Yeye ni kusaidia, anasaidia ndio.
你什么人？
Lakini sasa wanapolisi wameamini ati jamaa wetu ndiye ameweza kuteka nyara. Oye yai. Na kwa hivyo sasa hapa basi itabidi shisha.
为什
Sasa itabidi atafutwe na majangili na awindwe na majangili. Sasa jamaa wetu akijaribu kuongelesha mtoto hawaelewani. Na ndipo jamaa wetu alifikiria anahitaji Mchinese mwenye anajua Kiingereza. Unaona? Anahitaji Mchinese mwenye anajua Kiingereza. Majangili sasa wanajua watasaidiwa na wanapolisi. Unaona? Majangili wanajua watasaidiwa na wanapolisi mwanzo. Wanapolisi hawajui. Wakati huo huo kulikuja ripota ambaye sasa anataka kutangaza hii kesi. Kwa kuna majournalist wanapenda sana kutangaza kesi ambayo inaendelea. Alright. Jamaa wetu akaona sasa anahitaji interpreter. Anahitaji mkalimani. Wanapolisi walitafuta namba za simu za huyu jamaa, wakampigia simu. Favarai. Kijana, yaani umefikiria ukaona ugora yenye unaweza fanya ni kuteka nyara mtoto? Akamwambia hapana, mimi sio kidnapper. Hawa watu ndio makidnapper. Sasa wakati anabonga na wanapolisi, nao majangili wana trace. Majangili wana trace simu. Bas, wakajua pale simu ilipo. Akaulizwa na wanapolisi uko wapi? Uko naambia wanapolisi huyo sio mamake, hata sio mama yake. Sio mama yake, wewe ndio mama yake. Eh? Hebu sikiza tukwambie. Sitaki ati kujua venye ambavyo unataka kusema huyo ni mama yake kulingana na statement ya polisi visa ambayo tuko nayo. Kwa hivyo ni ulete mtoto ya wenyewe ama ukutane na mkono mrefu wa serikali. Mapua ya serikali inanusia kila pahali yenye huko. Unyambo ya polisi inakuwaga ni tear gas. Kwa hiyo hapana cheza na serikali. Tukianza kunyamba tutakunyambia, utakuja kujua. Lakini alitupa simu. Alitupa simu hapa basi kwa mtu wa farasi. Sasa wao magaidi wakafuata simu. Ero majangili wana trace simu na jamaa wetu washajua wanamtrace through simu. Yoyo ndio huyu. Nyasi karibu woi. Loke mrajoria leo. Huh? Kumbe walipata ni simu. Oi. Karaja baradhi. Karaja baradhi, nyasi yake ya farasi yote ikaharibiwa. Haya, hapa napo mama bado anaendelea kufunza watoto Kiingereza. Sasa kijana alisikia mtu anaongea Kizungu. I am fine. Eh? Nani huyo? Lakini jamaa wetu akahepa. Mwanza akashindwa. Amesikia sauti ya mtoto ambaye ameongea Kiingereza na sio wengi wanajua Kiingereza isipokuwa hapa basi wale ambao yeye anafunza. Alright, wakati wa masomo kaisha hapa basi kasikika ndio hiyo. Kwa heri mwalimu. Sasa ni saa 6. Okay, watoto wakaenda nyumbani. Lakini jamaa wetu sasa anahitaji huyu manze awe mkalimani. Akaficha kijana. Anahitaji huyu manze awe mkalimani. Kwa hivyo alikuja akajificha hapa ruti kando. Akaamua kupigia polisi fulani ambaye wanajuana.
大龙湾派出所，你好。
我告诉你地方。
Akamwambia Vavara Yusha, unanijua vizuri zaidi. Tumekaa na wewe huku. Nataka ukuje peke yako nikuambie ukweli. Ukuje peke yako Nikuambie ukweli. Haya, nao majangili wako na simu ambayo ina trace wana polisi wakiongea. Kwa hivyo chochote ambacho wana polisi wanaongea, wao na wao hapa basi wanasikia. Alright. I check maneno. Ala. Sasa hapa basi yule mwanapolisi alikuja peke yake, but kama kawaida ya wanapolisi akakuja na backup. Yani iko na maana akawacha wanapolisi wengine wengi sana kuro upande wa nje. Mwanzo hawajui jamaa anataka nini. Mwanapolisi akafika kwanza akahisi uoga.
陈明，
Uko wapi? Akamulikwa. Ameshout kwa sababu ya uoga.
放心，
Iko kitu gani unakaa kwa giza giza? Unajua karibu nianze kupiga kila mtu hapa. Majangili nao bado wanakuingilia. Majangili bado wanakuingilia. Na mwanapolisi amekuja na backup ya wanapolisi wengi sana. Yule mwanapolisi ako na backup ya wanapolisi wengi sana tena zaidi. Yule mwanapolisi sasa amekuja na backup ya wanapolisi wengi tena zaidi.
孩子呢？
We, ako wapi mtoto? Ayushu, umekuja peke yako? Hai, zinakwambia nimekuja peke yangu. Okay, kuja nikuonyeshe mtoto. Kuja nikuonyeshe mtoto.
哎呦，哎，怎么睡这儿？哎，
Hey, wachana mtoto. Mtoto ndiye huyu. Alafu kama kuna mtoto unanipatia nipelekee serikali. Hii ni mali ya serikali. Lakini kidogo kijana kuchungulia akaona magaidi. Mbona umenidanganya? Kwa nini uniambie utakuja peke yako na kesho kuje na magaidi? Hata sijui ni akina nani? Sasa jamaa wetu hawezi akamwamini tena. Basi mwanapolisi akaitisha backup. Mwanapolisi akakofuru akaitisha hapa basi backup sasa. Mwanapolisi aliitisha backup. Jamaa wetu akaandoa. Alipatana sasa na munene. Mikono juu. Juu kabisa. Hii itakuwa ninaongezwa mamlaka kwa sababu ya kuweka mkora. Unaweka mkora mgani ndani? Yule mwanapolisi alitiwa pingu. Karibu anguke vibaya akufe. Lakini jamaa wetu akamshikilia. Nakuomba. Nakuomba tafadhali usikubali nikufe. Nataka tafadhali hata ili nikupatie kitu kidogo lakini usikubali nikufe. Ai, oye, tafadhali tafadhali nakuomba. Lakini alimfunga pingu, akamfunga kwa mfereji stara kama hiyo. Alimfunga kwa mfereji stara kama hiyo. Hakumwachilia dedi, lakini aliokoa maisha yake, lakini akamfunga kwa mfereji stara kama hiyo. Kisha nikuteremsha kijana sasa. Ai, hapana kunilalia. Ai ai ai, hapana kunilalia, utaenda hivi hivi alafu aanze kuninyambia. Wakati wao wana polisi wakaitishwa sasa backup. Wana polisi wote wakuingilie. Wote wenye walikuwa wamebakia kuro pano nyuma wakachomoka shasha. Lakini jamaa wetu walichukua mtu hii na kaamua kuhepa. Sasa Rotekano beshi anafuatwa na wanapolisi na bado hapa beshi majangili wanawafuata. Atabutwe sitaki kujua bahali yako. Hey! Majangili na wao wasee sisi tuko peaceful. Tuko peaceful, yani mambo yetu iko poa. Sitaki kujua itatumiwa mbinu gani ama ni bunduki gani itaweza kutumika. Hii mtu anawezaje kufunga mimi pingu? Nataka akamatwe na aletwe mara moja.
小心，
Kijana kawachiliwa. Sasa jamaa wetu kuruka. Mtu anaona huyu ni huyu akili wenu huyu. Huyu ni Superman huyu. Ala. Ana imagine tu venye alicheki kwa cartoon. Sasa anabambika. Kijana anabambika, mwanzo anaona kama hii ni mchezo. We, weko. Oh, Superman.
干什么呢？
Ni nini mbaya na wewe?
Oh, fast! I mean, that was awesome!
Wewe ndiye Superman. Kaka kaka ida, kaka kaka ida hutia. Hora hora hutia. We. Ni nini unaanza kuropoko hovyo hovyo? Si wewe ndiye Superman, unapiga watu kaka kaka ida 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 hutia hutia. We.
I'm angry.
Sasa hawaelewani. Sasa wewe unaongea lugha yako na wewe unaongea lugha yako. Sasa pengine amuonesha kwa masikio, kamuonesha hiyo ni kumaanisha nyamaza.
Need to be quiet.
Okay, sawa, niko kikira. Venye umesema kufuga masikio na mdomo nimeelewa.
你听着，我不
Sikiza, mimi sikujui.
找到你父母之后，
Lakini nataka uende kwa wazazi wako.
你听明白了吗？
Unanielewa? Bado. Sasa huyu mtoto utaongea namna gani? Wewe ni Chinese Superman. We.
你说一，
Unaona hii kitu umevalia? Hii ni cartoon. Hakunaga kitu kama hiyo kwa maisha. Unanielewa ama unielewi? Mi naona tu kiguzaguza tumbo yangu na shidwa kama unauliza kama tutakula ama hatutakula. Sasa hakuna mtu anaelewa yule mwingine. Na hapo ndipo jamaa wetu waliona kweli wanahitaji nani?
Wanahitaji ule mkalimani. Ala, wanahitaji mkalimani.
Let me do.
Kijana anamwambia tu mimi venye umetandika watu, aya ya, siwezi nikatoka kando na wewe.
Or
Inakaa wewe ni wale watu unaweza toa makobora kwa mdomo. Shh. Nyamaza. Hapa ni kwa wenyewe. Na anajua 24/7 wanapolisi wanamfuata pamoja na majangili. Lakini anataka kujua ukweli kutoka kwa huyu mtoto. Na hawezi akajua mwanzo, yeye hawezi muongelesha mtoto. Mwenye tu anaweza msaidia kucommunicate ni yule manzi, yule mwalimu. Sasa huyu mwalimu naye analetana juu na boyfriend yake. Boyfriend yake anamwambia, unawezaje kaa huko miezi 2 3, mimi niwache Beijing? Eh? Wewe ni demu yangu. Najua unafanya nini huko. Unawezaje, mimi nimekumiss. Kwanza akamwambia tu, endelea kunimiss, lakini lazima nisaidie watoto wajue kuongea Kiingereza. Hiyo ni kitu ambacho, hicho ni kitu ambacho lazima nifanye. Ala, alright. Basi ikawa ndivyo hivyo, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ala, naye jamaa wetu anamtaka yule manzi. Manzi analetana juu sana na boyfriend yake. Kisha naye Susan aliendelea kudanganya watu hata kwa television ati yule ni mtoto wake. Mwanzo anajua hapa ni mainland. Unaona? Wenye tu anajua huyo sio mtoto wake ni watu ambao wako Costa Rica, lakini hapa mainland ameshadanganyana kabisa. Sasa mpaka yule mwalimu aliona ile story kwa runinga. Ati Tiger Chen ni kidnapper na amekidnap mtoto.
a Chinese superhero.
Hapa kuna Chinese superhero. Haya, manzi kusikia mtoto anaongea kizungu akafungua mlango. Rrrr. Wacha sasa aone ni yule mtu ako kwa TV inasemekana ni Wanogo. Kwenda kuita polisi sasa ikabidi jamaa wetu amkamate mdomo. Mwanzo hapa kumejaa wanapolisi na manzi anataka kuitana mwanzo ameona huyu mtu kwa TV ati ameteka nyara mtoto na mtoto mwenye anatangazwa ametekwa nyara wako na huyu mtu. Kwa hivyo sasa akaona ni kabisa hii ni ukweli. Unaona? Akaanza kupiga simu. Lakini jamaa wetu anamwambia sikiza. Nataka unisikize tu kwa dakika 3. Kama mimi ni gaidi uitane, kama mimi sio gaidi usiitane. Unaona? Akazima hapa basi communication. Lakini manzi bado anapiga nduru mpaka majirani wakaamua, wakaanza kuamuka. Sasa kuna mzee fulani anaitwa Gukawajoka. Gukawajoka ndiye huyu. Kwani kuna nini huko? Kwani ni nini nalia huko? Ai, kwani kuna fate? Kwani ni fate ya birthday ama ni fate ya nini? Nasikia watu huko wanarukaruka. Lakini wakati ambapo hapa basi jamaa yetu ameshika manzi mdomo stara kama hiyo, kijana alikumbuka venye aliweza kutekwa nyara na Susan. Alikumbuka venye aliweza kutekwa nyara. Kuja kaanza kuambia jamaa yetu, wachana na yeye, wachana na yeye. Wewe unafaa kusaidia watu, haufai kuteka watu nyara. Mbona unamfanyia namna hiyo? Wachana na yeye. Ala, wachana na yeye. Ngai.
他的父母在哪儿？
Alimwambia mimi nataka tu uambie huyu mtu wewe ni nani. Nataka umwambie ukweli. Come on. Akaambia manzi, ongea na huyo mtoto, mimi sina haja na kukuteka nyara.
Don't know.
他说什么？
Muulize anaitwa nani? Amesema hataki ujue jina yake juu ameniteka nyara. Weke hiki kitigori moe. Wacha ujinga. Nang'ang'ana hivi vyote nataabika ili nikusaidia, alafu tumepata mkalimani, tumepata mtu ambaye ataweza kutafsiri kizungu yako tuki Chinese. Manza akasema amekataa kuongea. Amesema wewe sio mtu mzuri, umeniteka nyara, ukanifunika mdomo. Ah, giki ni gugutha. Wewe. Mimi nimejitolea nikusaidie. Na sitaki hizo hadithi hii ati ya superhero, hiyo ni cartoon. Ile kitu nataka ni useme we ni nani, umetoka wapi, jina lako, wazazi wako wanaitwa nani. Uambie huyu demu ukweli. Niwache kufuatwa na wanapolisi. Sasa juu huyu manzi ni mwalimu, elewa walimu wanakuwa wanajua mbinu za kudeal na watoto. Unaona? Kwa hivyo alikuja sasa akitumia ujuzi wa kimwalimu. Alikuja kutumia ujuzi wa kimwalimu. Kuja akapata kijana.
What's your name?
Unaitwa nani? Christopher Skilled. Ama Christopher Sneyd ndio jina lake.
Liu Jie.
Yaamini mwalimu Liu Chie.
Christopher.
Christopher who?
Christopher Schmidt.
Ya Christopher Smith. Oh, na ulikuja aje hapa? Sasa kijana akaanza kuelezea huyu mwalimu. Alianza kumwelezea huyu mwalimu kila kitu. Akamwambia yeye alikuwa ameandikiwa maid kwa jina la Susan. Yaani alikuwa ameandikiwa basi msaidizi, mfanyikazi wao wa nyumba alikuwa anajulikana kama vile Susan. Unaona? Na wakati mmoja ilikuwa siku ya birthday yake. Ilikuwa ni siku ya birthday yake.
Sasa venye kijana anaelezea mtazamaji, venye kijana anaelezea, nataka na mimi nikuonyeshe. Mwanzo hii ndio vitu nawaambiaga watu wengi hawezi fanya, lakini mimi kama DJ Afro nafanyaga, naweza kukuonyesha kielezo. Sasa venye kijana anaelezea na mimi nakuonyesha kak, hivi ndivyo kijana anaelezea. Ilikuwaga hapa basi ni birthday ya kijana. Alikuwa ameandikiwa msaidizi ambaye atakuwa anamfunza, atakuwa anamwangalia, ambaye hapa basi bila shaka pale ni huyu nani? Ni huyu Susan. Kwa hivyo alikuwa anamwamini. Kwa hivyo baada ya sherehe na nini, wazazi wake huyu kijana wetu Christopher wanamwamini sana Susan. Na kijana pia alikuwa anamwamini Susan. Susan akimwambia fanya hivi, anafanya. Susan akimwambia fanya vile, kijana anafanya. Kwa hivyo wakati ule basi Susan alimwambia kuja kwa kanyumba fulani. Wakakuja kwa kajumba fulani. Kukuja kwa kajumba fulani, kumbe hapa basi Susan alikuwa anataka kumteka nyara. Kufika upande wa nje, kumbe wale magaidi walikuwa wamefanya ile deal na wao, ni kuwemo mdozi wa jamaa wetu. Waligeukana. Walianza kufanya double crossment. Sasa hapo ndipo kijana aliweza kutekwa nyara na Susan. Unaona? Hapo ndipo aliweza kutekwa nyara na Susan. Kutekwa nyara na Susan, hapa basi bila shaka pale kumbe wakakosa kuelewana. Wao wanakaa upande wa Costa Rica. Baba yake ni tajiri sana, ako na meli moja kubwa zaidi. Ako na meli moja kubwa zaidi babake. Sasa hivyo ndivyo kijana aliweza kutekwa nyara. Mamake akakuja akafahamishwa kwamba na kweti magaidi wanaitisha milioni 10, $10 million ndizo magaidi wanaitisha. Lakini hii ilikuwa inside job, ilifanywa na watu kama vile hapa basi bila shaka pale ilifanywa na mabodyguard pamoja na Susan ambaye ni mfanyikazi, wanataka 10 million. Sasa kijana akatekwa nyara, akaletwa ara zenye wizi. Mdozi wa jamaa wetu Tiger Chen alikuwa kwa ile deal, lakini wakataka kumdouble cross. Kutaka kumdouble cross, akamuiba yule mtoto akampeleka kwake, na hatimaye magaidi wakamuua. Sasa huo ndio ukweli. But sasa mtazamaji, mwenye tu anajua huu ukweli ni huyu manzi Teacher Liu kutoka Beijing ndiye tu anajua ukweli. Apart from huyu Teacher Liu, mimi na wewe mtazamaji tunajua ukweli, lakini hatuwezi tukasaidia. Hatuwezi, especially wewe hauwezi ukasaidia kwa vyovyote vile mtazamaji. Hauna usaidizi ambao unaweza ukafanya. Unaona, at least mimi juu ninakuambia, lakini wewe hauwezi ukasaidia kwa vyovyote vile. Unaona? Ukweli unajulikana tu na huyu Teacher Liu. Sasa Teacher Liu atafanya namna gani? Wanapolisi wanamfuata jamaa wetu usiku na mchana, ati yeye ni kidnapper. Sasa uliza Manzi, iliwa sasa uzuri wa Manzi anaweza ongea Kiingereza na huyu Teacher Liu anaweza akaongea hapa basi Kichinese kwa sababu ni mwalimu, she is a tutor, yani yeye ni mkufunzi. Ala, asante sana maridadi. Pozi kibisha. Sasa ikawa jamaa wetu aliendelea kujificha kwa yule manzi. Jamaa wetu aliendelea kujificha kwa yule manzi. Akaendelea kujificha kwa yule manzi, wakaendelea kupolea, akapumzika kidogo na kadhalika. Lakini majangili pia walianza kujiuliza, ni wapi jamaa wetu anaweza kuwa? Yule tuta pia aliweza kulala.
I'd need to find out who the boy was, but I couldn't talk to the authorities.
Susan akaanza kufikiria kama gaidi. Akajiuliza, kama ni yeye Tiger Chen anaweza tafuta usaidizi wapi? Magaidi wakajua kuna mtu mmoja tu ambaye ako mainland China. Kunaye mtu mmoja tu hapa mainland China ambaye anaweza saidia jamaa wetu. Ni nani? Ni huyu Teacher Liu. Kwa hivyo magaidi wakaanza kutafuta Teacher Liu. Kisha na maana hapa basi Teacher Liu ndio mtu tu ambaye anaweza interpret. Ndiye tu mkalimani ambaye anajua Kiingereza proper. Ala, alright. Basi ikawa ndivyo hivyo na magaidi wakaanza kutafuta pale huyu manza anaporeaga. Majangri wakaanza kutafuta pale ambapo huyu manza anaporeaga. Mamake Christopher anaambia bwanake ambaye ni babake Christopher watoe zile milioni 10 wapatie majangili, wawapatie mtoto wao. Naona? Haya, hawa nao wameishi kutafuta mdozi wa jamaa wetu, mwanzo alikuwa na deni yao. Na kisha wakaona sasa kwa runinga jamaa wetu is the most wanted man, he is a kidnapper. Kai ina jamaa ile taragia. Kumbe modo ni mogothi. Huyu jamaa unaona haongeagi.
Kwani mnamjua? Ndio, oka. Huyo alijikosea. Ulisema unamjua? Ndio, mimi namjua huyu jamaa ongeagi. Sikuwa nadhani anakuaga mwizi. Hata nimeshtuka sana kujua anakuaga mwizi. Okay. Unajua pahali mkalimani anakaaga, si ndio? Basi tupeleke magaidi wapelekwe pahali mkalimani anapolea. Sasa mkalimani ni yule manzi wetu mwalimu. Aha. Hawa wana habari, magaidi washajua pahali wanapoleaga. Kumbe sasa naye huyu manzi, manake ni mwalimu, aliamua kutafuta kwa internet, aliamua kutafuta wale watu tajiri sana Costa Rica. Akatafuta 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 mpaka namba zao, na kwa hivyo akapata namba zao na akapiga simu. Lakini makosa ni kuwa yule alipigiwa simu ako kwa ile deal ya kumteka nyara huyu mtoto. Unaona? Mwenye alipokea simu ako kwa deal ya kumteka nyara yule mtoto. Kwa hivyo Manza akamwambia tuko pahali fulani fulani fulani, tuko na huyu mtoto na namba yetu ni hii. Kwa hivyo tunataka kubonga na babake huyu mtoto, tumwambie venye situation zilivyo. Badala ambie wazazi wa yule mtoto, yule jamaa kwa sababu kwa ile deal alipiga simu akapigia Susan. Akaambia Susan, unajua namna gani mtoto ako pahali fulani fulani, na hii ndio namba ambao walisema wapigiwe nayo.
I got
Kwa hivyo mjue venye ambavyo tutapata zile do. Bas Susan wako pamoja na yule alipokea simu. Kwa hiyo wazazi wake yule mtoi hawana bahati. Wanapolisi nao wanaendelea na uchunguzi. Wanapolisi walikuja kujiuliza how comes huyu mama mwenye ambaye ni mzazi wake yule mtoto amekuja na kikosi cha magaidi, na hawa watu ni akina nani? Lazima tuweze kuchunguza moja kwa moja. Mwanzo sisi kama wanapolisi, hata kama umeleta ripoti kwenye kituo cha wanapolisi, lazima tunachunguza zaidi, lazima tuchunguze zaidi.
All over the
Wakati ule basi, naye mzee akapata habari kwa international news kuwa mtoto wake ametekwa nyara na mtu fulani, na kwa hivyo anafaa aende. Cheki yule msaliti, everything is ready. Mzee akadai, mimi nataka kwenda nilipe pesa zenye hawa watu wanataka, wanipatie mtoto wangu. Hiyo tu ndio kitu ambacho nataka. Hakumwambia. Na kisha kafahamisha Susan kwamba na kuiti hapa basi yule bilionea anakuja upande wa mainland China. We, milionea anakuja upande wa mainland China. Na sasa ili atupatie $10 million lazima tumpatie mtoto wake. Kwa hivyo lazima tutafute huyu mtoto mpaka tujue pahali alipo. Alright. Mwalimu aliendelea kufanya uchunguzi. Naye jamaa wetu akadoze, elewa hajaipata nafasi mzuri ya kulala. Kwa hivyo alilala. Cheki maneno. Mtoina akachomoka upande wa nje. Sasa amepatwa basi na mawazo. Oh, yeye anashindwa babake na mamake wako wapi?
孩子呢？
Kijana akaendelea kuchapa round, hawakushtukia. Ni wakati wanagundua mtoto ameshachomoka. Oye, ni wakati wanakuja kugundua mtoto alishachomoka tayari. Ni awakti wanakuja kugundua mtoto kachomoka tayari. Cheki, ni kumtafuta sasa. Christopher. Christopher ameshachomoka. Christopher ameshachomoka. Wololo yayi. Christopher tayari kachomoka. Aish.
Christopher!
Christopher. Uko wapi Christopher?
Christopher!
Christopher. Ah, kijana akachomoka. Kwa amekuja kupunga hewa. Lakini wachunge mwanzo majangili. Ni nini? Niki angalia padi. Jambaza maholi guruwe takataka. Ndiye huyo. Kikosi cha majangili shasha. Mama kujaribu kuhepa, lakini wapi? Hapa kumejaa majangili, kina Susan wako area tayari.
It's all right, Christopher.
Christopher Kambo, it's all right. Nilikuteka nyara kwa sababu kuna kitu nataka wazazi wako wanipatie.
I want. And well, I have something they want. So we're going to make a little trade.
Tutafanya biashara na wazazi wako, wanipatie 10 million na mimi niwapatie wewe. Sawa?
Na hakuna mtu atawahi kuchukua tena kutoka mikononi mwangu. Wewe unanitajirisha. Huu ni mchezo wa kubadilishana. Pole nilikuteka nyara licha na kukaa na wewe hizo siku zote, lakini nahitaji nitajirike, nikae kama wazazi wako. Unaona?
Can't afford to lose that game. Not again.
Na kwa hivyo sitawahi kubali mtu yoyote akuchukue tena. Leo nimekupata, but wewe ingawaje unanichukia, wewe ndio utanifanya tajiri. Na kuomba uelewe Christopher, nataka kutumia wazazi wako niwe tajiri. Lakini yule mwalimu alimwambia, wewe ni mtu ambaye hata Mungu hatakusamehea. Punde si punde, jamaa wetu. Bas kijana akaona sasa ni Superman anakuja. Cheki. Kwenda kumdunga shindano. Right on time. Asante. Jamaa wetu akakuingilia sasa. Why? Arekuingilia sasa jamaa wetu, cheki maneno. Maholi guruwe takataka na yeye ni. Hili ndilo jitu ambalo limesumbua jamaa wetu zaidi zaidi sana tena zaidi. Maholi guruwe takataka. Sasa ni jamaa wetu kibarua kile chake sasa. Kuzuia wasiende na mtoto, kukabiliana na majangili na pia kumprotect mpaka huyu manze mwalimu. Majangili wanang'ang'ana kumchukua yule mtoto. Toka maholi guruwe takataka. Maholi guruwe takataka ndiyo huyo shasha. Wamechukua mtoto. Chunga sana Tiger Chain. Wamechukua mtoto. Ruka fasta. Weka huyo kando. Mtoto mtawachana na yeye. Kama kuna kitu ambacho mtafanya, mtoi mtawachana na yeye. Na mtoto, chukua mtoto. La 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 la, hepeni. Ai. Hepeni manzi. Go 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 go, twende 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 te. Ai. Chukueni mtoto. Susan anawaambia wale magaidi. Maholi guruwe takataka. Maholi guruwe takataka. Oka. Manze fasta fasta tafuta pale ambapo sasa wanaweza wakajificha. Manze fasta fasta atafute pale ambapo wanaweza wakajificha. Kwa kashimo na kisha akafunga ra. Asanta. Sasa jamaa wetu aliwachwa na magaidi kule upande wa nje, ilikuwa ni kitanzi shisha. Kuwachwa na majangili kule upande wa nje ilibakia kuwa kitanzi. Mtu akaambiwa no talking, no uming, no main, no dooming. Usijaribu kufanya chochote. Kijana akawachwa tu akimuombea jamaa wetu Tiger Chain. Ili jitu nalo linamsumbua. Nge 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 nge. Wa Tiger Chain. Maholi guruwe takataka. Oka. Twende sasa. Ndiaga nguruwe nie. Mimi nakulaga nguruwe mzima nikuwa peke yangu. Alafu ukikula na kuwa na nguvu kama nguruwe. Nani alikudanganya nguruwe iko na nguvu? Maholi nguruwe takataka. Jitu bana machezo hilo. Lakini na yeye jamaa wetu vile vile yuko fiti mbaya mbovu. Oka. Ra. Maholi nguruwe takataka. Hai. Tuendelee. Nakulaga nguruwe mimi. Nakulaga nguruwe chemusha. Alafu na uga ya thirikari. Hakuna cha kugongana miguu wewe, ya kuja kutakama. Sasa jamaa wetu ameharibika sasa. Mwaneno. Ala. We wase ke muteme neno, muteme, mushika hii mkate kabisa. Okay, sawa. Ngai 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 ngai, sasa chunga. Maholi nguruwe takataka ameletewa kisu. Ameletewa upanga hata. Chunga. Chunga mwanga. Kawekwa injury. Wewe umeleta kwanza kagongwa macho, mwenye alileta ule upanga. Mwenye alileta upanga kagongwa macho mbaya mbovu, kisha jamaa wetu akaamua sasa kutumia miti shasha. Maholi nguruwe takataka ako na uswadi. Ako na kiuswadi. Maholi nguruwe takataka. Oka. Kuchukua mti ikakatakatwa. Kimeharibika. Kimaholi nguruwe takataka kimeharibika. Check maneno. Shalala. Nataka kukata Majangili kusikia wanapolisi na hawataki kujulikana venye kunaenda, wakaamua kuhepa. Cheki, unaona? Wakaamua kuhepa. Majangili waliamua kuhepa. Wanapolisi wameitwa na mzee fulani. Gukawajoka ameitwa wanapolisi. Jamaa wetu ni kujificha fasta fasta, mwanzo pia anajua yeye is the most wanted man by the police, by mainland police. Ala, fasta. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Iko wapi hawa wakora? Na jamaa wetu pale manza alijificha, alimuitwa akajificha.
再搜一遍。
Gukawajoka ndiye huyu. Manza kaita jamaa wetu fasta fasta, tega chini. Kuja kuja, kamu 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 kamu, tujifiche manzi. Kamu tujifiche, speed speed. Faster kwa lile maskani na wakajificha. Oka. We. Ah, ouch. Ouch, uko na kidonda?
谢谢你啊。
Asante sana mzee wa kutuita, tupatie kitu kidogo tuende tukikulaga chai. Ate nimavatie kitu kidogo. Mimi si ni mimi nimewaita kuwaambia hapa kuna watu wanaleta kenyoriro. Tena muniambire ate niwapatie kindu kinini. Kindu kinini nitatoa wapi? Sina. Wakati huo huo, jamaa wetu alikuja kumwambia kijana. Sasa elewa, anaweza communicate na kijana mbele hapa. Basi kuna mkalimani, kuna mtu ambaye ana translate ki Chinese kinakuwa kizungu kiasi kwamba hapa basi huyu kijana anaweza elewa. Alimwambia kijana basi, I'm not a superman, I am a kung fu man. Mimi ni mtu wa kung fu.
I'm not the Superman. I'm Kung Fu.
Kung Fu Man.
Kung Fu man, eh. Mimi ni kung fu man, wacha kuniita Superman.
什么事儿啊？在酒店分点的小姚。
Wanapolisi waliendelea hapa basi kufanya uchunguzi siku nenda siku rudi, wakitaka kujua haswa ni nini ambacho kinaendelea.
啊！
Mwanzo, kwa nini hawa majangili kila wakati wanajiinvolve badala waachie wanapolisi kile kibarua? Naye kijana akavalia akadai, kuanzia leo hii mimi sasa nitakuwa na kuita Kung Fu Man. Kung Fu Man is the superhero of China. Wang hing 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 wung kang king kung ka karash inda.
眼光
Wewe sasa kijana anafanya mazoezi. Hata hivyo jamaa wetu aliweza kujadiliana na manzi, wakati kijana sasa ati venye anaona
阿帅，对付武侠小说里的人物，
anahadithia, yaani kijana venye anaona yeye anafanya mazoezi, ti sasa ni tizi, ti sasa ni urako na kadhalika.
这让我
Lakini jamaa wetu aliweza kuhadithia manzi story kuhusu maisha yake, venye ameishi, venye alianza basi kutrain kung fu akiwa kijana mdogo,
成为男子汉。
venye amewin trophy mingi sana kama martial art champion, yani kung fu. Akadai aliweza kufunzwa mengi basi na babake. Alitoa haya mambo yote kutoka kwa babake. Babake kamfunza sana basi martial art. Lakini hata hivyo yeye ametoka kwa familia ambao basi bila shaka pale ni familia ambao hawakuwa na uwezo wa pesa.
觉得看见他，
Suburi hata kakuja kupatiwa kazi basi na ule mdozo wake. Hakuwa anajua mdozo wake anafanya deal za aina gani, lakini yeye alikuwa anafanya kazi tu akiwa mwaminifu. Na sasa mishoni yake ni moja tu, huyu mtoto aanguke mikononi mwa wazazi wake. Mwanzo hawezi akataka hapa basi bila shaka pale huyu mtoto awe mikononi mwa magaidi. Kwa hivyo yeye anataka tu huyu mtoto mikononi mwa wazazi wake.
Have any friend.
Kumbe siku iliyokuwa inafuata ni sikukuu ya kuvalia mask. Naona naye kijana hapa basi anakumbuka venye aliishi kusoma vitabu za cartoon na kadhalika, venye waliishi hapa basi bila shaka pale na babake. Sasa kijana ana imagine maisha wanakaga na babake, yeye ameishi kusoma vitabu basi za cartoon, kisha anatoka nje ya lile meli lao, anakuja kujionea hapa basi ndege zikipaa juu angani na kupeperuka. Muda mwingi alitumia basi kusoma vitabu za cartoon huyo mtoi. But sasa shida anajiuliza, wazazi wake watakuja lini?
两人
Kumbe wazazi wake walifika. Hapa ndipo sasa mambo ilianza kuwa mazuri. Wazazi wake waliweza kufika upande wa mainland China. Zaidi wakaenda kumuona mduzi wa wanapolisi ili kuelezea ukweli uliopo zaidi na kumshtaki Susan. Susan ambaye ni msaliti mkubwa.
钱，
Siku itakayofuata itakuwa ni siku ya kuvalia mask na kutakuwa na sherehe.
因为大家都戴着面具，根本看不清脸，所以我想，这伙人一定会利用这个机会，趁乱。
Na kwa hivyo wanapolisi waliweza kuitwa hapa basi mkutano.
Chance to catch them.
Majangili na wao wakaitisha mkutano na wakakomboa Kimoda. Hey, walala yaye. Kimoda ndicho hicho kiliweza kukombolewa. Kisha kimekuja na brother yake ambaye pia ni masenari. Inaonekana Maholi Guruwe takataka ameshindwa na kibarua.
Yeah.
Kwa hivyo sasa wamekomboa mercenary. Wamekomboa mercenary na Kimoda. Siku ikadunda ndio hiyo shisha. Ni siku na ambayo ni siku ya kila mtu anaruhusa kuvalia mask. Sasa watu wote wanakuwa wamevalia mask na wote basi bila shaka pale wanaelekea kwa sherehe. Kuna sherehe zimeandaliwa na serikali. Mwanzo ni siku rasmi basi ya raia kuvalia mask. Siku yenyewe hii sasa. Na unaona majangili wamejipanga, wamejibamba proper ku make sure wataweza kupata hapa basi jamaa wetu Tiger Chen pamoja na yule mtoi. Majangili wamejibamba proper. Ala. Alright. Yule ripota na yeye hakosagi kuingia pale kama hapa ili kuhoji watu. Traditional dancing inaandaliwa. Traditional dancer. Traditional dancers wako ara zenye wizi kukuandalia traditional dancing. Mambo za kitamaduni zitaweza kufanywa ara zenye hizi. Mambo za kitamaduni zitaweza kufanywa ara zenye hizi. Ashalala. Walala yaye. Majangili na wao wako hapa chonjo. Mwanzo wanajua lazima jamaa wetu atapita ara zenye wizi akuwa amevalia mask. Cheki. Wanapolisi wako area,
会在上面看着。
maripota wako area.
行呢，
Jamaa wetu pia ako ara zenye hizi pamoja na yule mtoi pamoja na manzi.
要低头是在敌人面前。
Akaangusha yule ripota. Unaona? Aliangusha yule ripota ili aweze kupita. Sole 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 nigwendaga sole. Haya, ripota akaendelea kutangaza akidai ni mambo ya kawaida, mambo kama hii haikosagi. Bash. Jamaa wetu ndio huyo na yule mtoi cheki. Na mchunge sana lile hapa basi do. Kijana anasema we ni nini? Nataka kuona na macho kafukafu, wacha upuzi. Macho kafukafu, hapa kumejaa magaidi. Hapa kumejaa majambaza. Kumbe ripoti zilifika kwa director of police kuwa yule mzazi ni fake. Yule mzazi ni fake. Mzazi original amefika. Naona? Hiyo ripoti yote ikafika. Ripoti kufika director wana polisi akaambia sasa wana polisi wote ukweli. Akawaambia wale yule mama alikuwaga ni bandia na kwa hivyo yeye na wenzake wote ni majangili, wanafaa kukamatwa na wawekwe ndani mara moja. Wanafaa kukamatwa na wawekwe ndani mara moja. Ripoti sasa ikaenezwa kwa wanapolisi wote. Mwanzo babake na mamake original Christopher wamefika, wamebonga na wanapolisi na ukweli umejulikana sasa. Kwa hivyo wale majangili hivi walikuwa wanajifanya nao sasa wao ndio wako wanted. Nikasemekana jamaa wetu awekewe ulinzi kwa vyovyote vile. Tiger Chen awekewe ulinzi kwa vyovyote vile. Mwanzo ameonekana sasa yeye ndiye anajaribu kuprotect yule mtoto. Wa
一切代价，全力破案。
and that's a direct order. Sasa huyu anasikia wanapolisi wakiongea, nitumenyekana, nitumenyekana. Wala yaye. Wameshajulikana sasa, sasa hakuna lingine. Sasa wameshajulikana. Hicho ni kitu ambacho hapa basi bila shaka pale sasa wamegundua kwamba na kuwa eti wameshajulikana. Walala yaye. Ashalala. Sasa jangili ni akuja kuambia wenzake, huyu akikumbuka venye alifungwa pingu, but all the same lazima jamaa aweze kuwekewa ulinzi. Kisha na maana hapa basi kushajulikana yeye sio jangili. Majangili ni hawa waliodai. Hawa waliodai ati yule ni mtoto wao. Bash. We uka wathukore mwe wathukite. Ati nini kumeharibika mara moja? Kwa nini? Sisi tumeshajulikana sisi ni magaidi. Na tunawindwa. Kwanza walianza kushikwa, wenye haku wamepata habari, walianza kukamatwa moja baada ya mwingine. Na mnajifanya ati huyo mtoto ni wenyu. Chimba shimba tuingie, chimba shimba tuingie. Hata wewe chimba. Huyo akapigiwa simu. Akaamua lazima tuachane na hizi pesa, tumeshajulikana, tuhepe. Mimi kama Maholi nguruwe takataka siwezi nikatoroka. Nikitoroka nazo nguruwe zangu zitafanya nini?
You understand?
Tuko baka na Kimoda bas. We abia Kimoda akae standby.
Every kid's mask.
Na watoto wote tuwatoe mask, lazima tuteke nyara huyu mtu.
Tumeshajulikana eh. Sasa wale magaidi ambao hawajabambwa ni kwenda wakiangalia kila mtoi. Kila mtoi aangaliwe, cheki. Kila mtoi aangaliwe. Cheki. Kila mtoi aangaliwe na hawa majangili. Mwanzo wanamtaka hapa basi bila shaka pale ule mtoto. Kila mtoi angalia. Ah, sogo. Wololo yaye. Majangili wameanza kuangalia watoto wote mwanzo sasa hakuna wakati wa kupoteza mbele polisi tayari wameshajua story kuwahusu. Ah, polisi wameshajua story kuwahusu tayari. Ala, ashalala. Kijana wacha kuufunika uso. Kumbe naye gari amekuwa akifuata huyu manze na simu. Wewe. Eh? Yaani uliniambia umekuja mainland China ndio utafute boyfriend mwingine eh? Oh. Kumbe hata mko na mtoto. Eh? Na sasa ile wamemvua manze mask na majangili wanawafuata. Amemvua manze mask na majangili wanawafuata. Eh? My dear, no jikiogo na niguo ngwendete. Unawezaje nifanyie hivi na venye ninakupenda? Eh? Mpaka mko na mtoto sasa. Ma. Na venye ninakupenda. Ana nani? Mtoto akatoa mask. Eh. Bwana wewe ndio ulinyang'anya bibi wewe. Sasa wewe na wewe ni nani? Roho jamaa yetu ajui asikii kizungu. Eh? Kumbe majangili waliwaona. Wakibishana bishana, majangili wakawaona. Mahuri takataka fasta fasta akatumana. We. Kamjeshi oye, jamaa kwa hapa chini bwana, fasta fasta chukueni mtoi. Sasa gari bado anajiholia, awali aliamua kuja kuchukua mtoi. Kuja kuchukua mtoi. Jamaa wetu akawanza. Tekecheni, akawanza. Akagonga wale magaidi. Wacha gari aone venye magaidi wa. Wewe inesole na daadhi ya gwito. Gari kuona hivi. Tuhepeni. Kama vita ni kama hiyo, hata bibi nimekupatia. Eda na gari aliondoke. Haya, alikuwa mundu akuguthoguo kama kuumiria. Alala yaye. Gari hakuuliza ni nini kinaendelea, alijifanya tu mjuaji. Hapa napo ni kitanzi shisha. Hapa napo ni kitanzi. Salele, walele yaye. Hapa ni kitanzi shisha. Cheki maneno. Wanamtaka jamaa wetu na mtoto. Naye jamaa wetu hawezi kukubali mtoto aende. Never ever. Hawezi kukubali. Majangili na wao this time round wamejihamu mbaya. Mpaka wako na Kemoda na Kamasenare. Kamasenare ndiko wako. Chini yake Kemoda. We, hapa ni kita. Cheki Kemoda. Kemoda. Kemoda sasa. Nerua pia mahori guruwe takataka ako hapa. Mahori guruwe takataka yupo hapa. Alalalalala. Ashalala. Cheki maneno. Kemoda. Chukua mtoi. Chukua manze, akaamua kuhepa na wao. Sasa jamaa wetu hawezi kukubali kitanzi sasa. Hawezi kukubali waende na manze na mtoto. Na hapa kuna majangili wengine wengi zaidi. Hapa kunao majangili wengine hapa, basi rashaka pale wengi zaidi. Kufika hapa nyuma magaidi, mbele Kemoda, juu ya Kemoda masenari. Kuja. Okay, kaeni hapo. Masenari akarushwa. Sasa jamaa wetu kuna kibarua, akona kibarua venye hujawaiona. Jamaa wetu kuna kibarua venye hujawaiona. Salala. Mbele hapa kuna mpaka Kemoda. Una nino? Mimi breakfast yangu ni kang'ombe kamoja. Sapa na kuraga kandovu. Why? Kemoda. Kijitu yani. Maskini jamaa wetu nako peke yake. Ako peke yake kukabiliana na hawa majangili wote. Shikwa mguu, tegwa wekwa chini. Woyayai. Maskini jamaa wetu. Alele yaye. Ashalala. Wala la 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 la. Why? Susan ako area anataka achukue mtoto ili sasa wakiwa na huyu mtoto watapatiwa zile pesa. Bila yule mtoto hawezi wakapatiwa pesa. Akafika akapata hapa ni kitanzi. Manzi wetu na yeye bado anang'ang'ana kuchukua mtoi. Wapi? Sasa jamaa wetu akiona wanahandwa anawasaidia. Hey, hey. Akiona wanahandwa anakuja kuwasaidia jamaa wetu. Umajanguri bana. Kemoda kikashika mtoi mkono kikaanza kuvunja vunja hapa. Basi bila shaka pale lile jukwaa ambalo wanapigania, lile jukwaa linavunja vunjwa, huku Susan anawaambia fanyeni spidi. Let us finish this. Mahori takataka. Jamaa wetu na kikosi cha magaidi wengi zaidi. Jamaa wetu na kikosi cha Majangri wengi sana tena zaidi. Ala ashanala masenari kama senari nikadidri kichwa kama senari wekwa kando. Jamaa wetu, wachaneni na mtoto na mwalimu, wachaneni na mtoto na mwalimu bana, wachaneni na huyu mtoto na mwachane na mwalimu, mwachane na huyu mtoto na mwachane na mwalimu. Masenari chunga, lile jukwaa linabomolewa. Aya, lile jukwaa linabomolewa, akalibomoa au akateremka, lakini jamaa wetu basi akajishikilia. Kumbe kama senari kaligonio brother, kama senari kumbe ni brother yake Kemoda. Kemoda sasa kilitokwa na wazimu. Kemoda achinaonio, Kemoda kikitokwa na wazimu. Sasa cheki maneno, masenari wengine wakaongezwa. Cheki, Susan amekuja na masenari wengine. Susan ameongeza mama senari wengine makosa. Susan ameongeza mama senari wengine. Susan ameongeza mama senari wengine. Alelelelelelele, nisaidie. Mtoto wake cheki anaona tu huyu sasa ndiye Superman wake. Anakumbuka venye alikuwa anaona kwa cartoon Superman akikatakata watu. Hivi ndivyo anaona jamaa wetu. Masenari wameongezwa wawili, lakini jamaa wetu dangama, jamaa wetu dangamanya, dangama dangamanya. Why? Kijana akili zake zinapiga tu vya anaona kwa cartoon. Mahori akachukua mtoto. Mtoto akachukuliwa na akina Mahori guruwe takataka. Jamaa wetu naye anakabidhiana na wale masenari wengine wawili, na bado Kemoda kiko area. Alala yaye. Kemoda patwa moja. Achaneni na mtoto. Ami, nisaidie. Mtoto anaomba usaidizi. Lakini Kemoda kiko hapa, mtoto anaona tu, ana imagine venye alikuwa anaona cartoon. Leta mtoto. Patia na basi kwa mwalimu. Kisha Mahori guruwe takataka. Mahori guruwe takataka umenisumbua siku nyingi sana wewe Mahori guruwe takataka. Na kuna mama senari wawili wameletwa hapa. Kamande ambako ni hatari kubwa. Na jingine ambaye pia ni hatari kubwa. Ndio hawa sasa mama senari wawili wageni wameletwa. Salala ni jamaa wetu bado yuko peke yake. Aish, kile kitanza shasha. Tiger King akiwa kimansuru manzi akabiliana na hawa masenari wote wawili, na bado Mahori guruwe takataka na mgoja, bado Kemoda kina mgoja. Aish, ruka, mumenisumbua sana. Nyonga huyo, vunja shingo, weka kando. Asante sana. Gesha mwenzake stari kama yovunja mamizo wekwa kando moja kati mama sinari kale kingine kamandi na mako bisira shaka pare hatari kubwa. Susan anamwambia malizeni kibarua Kemoda nacho kinakuja. Uwi! Maskini jamaa wetu bingirishwa rushwa kando. Jamaa naye mtoja anaona tu sasa huyu ni yule super anaona kwa cartoon. Oka. Twende bado. Mtoja na imagine tu venye anaona cartoon. Sasa mama senari ikiwemo Kemoda, Cheso, Salala, wewe kamanzi ambako ni kama sinari kama muruki yani. Mahori guruwe takataka akaamuka, akachukua mtoi fasta fasta, akachukua mtoi akaamusha huyu. Kwa hadi hata wewe. Oh, niko komete. Nilikuwa nimelala kidogo. Inda inda. Wewe sina wakati wa kupoteza. Sina wakati wa kupoteza. Yule mashine akagongwa mbaya mbovu. Sasa ni Kemoda. Jamaa wetu alicheka akaona hii Kemoda kimezidi. Na mtu amechukuliwa amefungwa mikono. Harakadharakibishi vile vile mpaka manzi amewezwa. Mtu aifungwa mikono. Oye yae. Wakachomoka na mtoto sasa. Jamaa wetu maskini nyongwa nyongwa nyongwa. Gonga hili jitu riski chochote. Twendeni. Wanaenda na mtoto sasa, cheki. Wanaenda na mtoi. Jamaa wetu waamini. Hapo sasa rijamu. Kemoda akisikii kitu. Gongwa na kiti inavunjika vunjika. Bash, alipata nyungu. Nyungu za chuma. Akavalia mikono. Pata dundi. Agotire kioguo. Kemoda Kemoda kitu gani? Eh? Kemoda Kemoda Kemoda. Kitu gani? Unajifanya Kemoda, unajifanyia nani Kemoda? Nyungu za chuma brother. Kemoda kikanyaba uhai. Kunyaba uhai of course kikadedi. Aya koraku kiliokaga. Unakufa ukifufukaga. Nilikufa alafu unanishika ukiwa umekufa. Nijo mimi ni Kemoda. Okay. Kufa mara ya pili. Kikanyaba uhai wa mwisho. Amuka tena.
Tena kemoda akiwezi amuka tena. Right on time wana polisi na wandi hawa. Iko kitu gani kuna kuendelea hapa na Unajua kuongea Kiingereza sana kuuliza kitu gani? Jamaa wetu akaona hawa wanapoteza wakati na mtoto wameshachukua mtoto wakaenda na yeye. Hebu kuja madamu tuelezee wewe ndio unaweza kuongea haraka haraka. Sasa jamaa wetu hana wakati wa kuongea na wanapolisi, kisha na maana majangili kama vile akina Maholi Guruwe toko toko wameshachomoka tayari basi na mtoto. Sasa mtoi ni kuomba tu, mwanzo anaamini huyu ni superhero na superhero wake tu ndiye anaweza akamsaidia. Kwa hivyo mtoi ni kuomba tu, anaomba basi jamaa wetu aweze kufika. Ala, naye jamaa wetu alitafuta shortcut kwa msitu. Wanapolisi wakifuata dinga zao zikamwagiwa hapa basi bila shaka pale mishumari ya kuziharibu gorodomo. Majangili wanafanya hivyo ili wapate nafasi poa basi ya kuhepa. Dinga za wanapolisi kufika hapa zikapata pancha, cheki. Zikapata pancha stara kama hiyo. Salala wololo yaye. Majangili wamefanya hivi ili wapate nafasi nzuri ya kufaulu kuhepa. Lakini jamaa wetu alipita shortcut kura ruti kando kando shasha. Naye kijana wetu Christopher ni kumwombea tu, anamwombea Mwenyezi Mungu ili kisha Mwenyezi Mungu Maulana aweze kumsaidia, aweze kumfikia na kumwokoa. Alalayaye ashalala. Jamaa wetu ndiye huyu sasa anaruka kura upande wa juu stara kama ya kulifuata lile dinga, huku akitumia shortcut, akitumia mbinu hapa bishi na ujuzi wa kimashurat na shortcut. Sasa mwanzo naye alicheki akaona hapana, wacha hata naye ajaribu basi kwenda kuokoa yule mtoi. Mwanzo akigojea dinga ziweze kubadilishwa miguu itachukua muda mrefu. Jamaa wetu na yeye ndiye huyo, mbio mbio. Jamaa wetu basi rashaka para ndiye huyo, mbio mbio. Majangili wanaambia mtoi, nobody can save you, lakini mtoi aliwaambia sikiza, mimi naomba Mwenyezi Mungu amsaidie my kung fu man. He is my superhero and he will come and rescue me. You will see him rescue me and you won't believe it. Jamaa wetu alicheki kuna kanda fulani ambalo huwaga linatumiwa na elevator, ukipenda lift, kanda na ambalo liko kura upande wa juu. Akicheki akaona sasa hakuna lingine, lazima niweze kuruka upande wa juu mbele, lazima niweze kuokoa huyu mtoto, liwalo na liwe, lazima huyu mtoto manzena niweze kumwokoa, lazima niweze kuokoa huyu mtoto, liwalo na liwe. Ai, kwa hivyo jamaa wetu alichukua mshipi wake akaruka kwa lile kanda ambalo waga linatumiwa basi na elevator, kanda na ambalo waga linatumiwa na elevator, akaruka nayo sasa ile kamba sasa, akaruka nayo stara kama hiyo. Cheki sasa majangili ndio walishtukia. Mwanzo jamaa wetu waliruka kwanza, akaenda kuwagojea kura upande wa mbele, jambo na kitu na ambacho ishi hawakuwahi tarajia. Akawagoja kule mbele sasa. Mtoto nani? Mtoto wasi mutanipatia. Mtoto mutanipa. Ruka. Santa sana kanyanga side ya ile dinga kisha basi ukamama na wake beti kuja akawanza sasa. Aliwanza naye mtoi anawakanyanga na waambia wanamnyambia huko, anaona tu sasa hapa basi ni kama venye alikuwa ameona kwa cartoon. Ukawawe akatupa jangili wa kwanza upande wa nje. Asante sana Mahori Guruwe takataka akaamua sasa kuchomoka. Wamepigana mara mingi sana na huyu jamaa wetu, na sasa ameamua sasa this time round hataki mchezo. Mahori Guruwe takataka ni kitanzi juu ya dinga na dinga lime lose control. Mwanzo huyu ako na steering lakini hakanyangi hapa basi mafuta na brake. Akawarusha upande wa nje dinga nalo akakuja likakwama basi kwa mteremko stara kama hiyo. Sasa ni kitanzi huko upande wa nje nako Mahori Guruwe takataka anakuraga guruwe mzima akiwa peke yake. Manze wa kijangili yule Susan yeye akachomoka woi na akamwacha yule mtoto, na pahali dinga lilipo linaweza likateremuka basi na kisha iwe mtotoni kwisha. Manzi wa kijangili akachomoka ndiye huyo, cheki kuja kujionea vita. Ni wakati naye manzi wetu anafika, badala aingia atoe mtoto, yeye aliingia ndani akashikilia mtoto. Kai yuko hapa eh. Kumbe dinga likateremuka teremuka. Na pahali nilipo ni kwa maporomoko, pahali lile dinga lilipo ni kwa maporomoko. Cheki salala, dinga liko kwa maporomoko. Ai ai ai, dinga lipo kwa maporomoko. Huku jangili alipatwa kazi nai. Sasa jamaa wetu akaona hapana, nikuja kwa na pahali amekanyanga pia yeye. Cheki pahali amekanyanga, lakini aliamua kusacrifice maisha yake, afe aishi, lakini aokoe maisha ya yule mtoto. Aking'ang'ana akitumia nguvu zake zote, cheki, akitumia nguvu zake zote akarusha hapa basi lile dinga stara kama hiyo Kung Fu Man, lakini Kukaboromoka, akateremuka, kukaboromoka stara kama hiyo. Mtoto ndiyo aliyokuwa maisha yake, lakini maisha yake hapa basi bila shaka pale sasa kijana akabaki akiuliza, is he dead or alive? Amekufa ama ako uhai? Oh, yeyai. Amekufa ama ako uhai? Akakumbuka venye aliona basi kwa ile sinema ya cartoon venye ambavyo superhero aliweza kudidi. Sasa kijana wetu wakiwa na yule mwalimu wakaanza kudodokwa na machozi, kisha na maana ikabakia kwa mawazo yao wakijiuliza, je, ako uhai ama amededi? Is he dead or alive? Oh yeah. Nao wanapolisi waliweza kukuingilia na machungu sana sasa, kukamata wale majangili wote, kuchukua mtoto fasta fasta. Avani, unaona hii ni kazi tunafanyaga, hii kazi ya kuokoa watoto ni kazi kidogo sana. Hebu angalia sasa, magaidi wote tumekamata, tumeweka ndani, mpaka hii inajiita sijui maholi nguruwe takataka, tumekamata tumeweka ndani. Hii wakora yote hii tunazitaki na kuweka ndani, na kila mtu ile kitu yako nayo kama ni pesa yote inakuwa ni yetu ya kukula breakfast. Eh? Kwanza hii maoli takataka tunataka tuchukue hii nguruwe zake yote tuchukue tuanze kukula kwa sababu yeye tabia ako nayo. Okay, wanapolisi sasa wakajisifu sana venye wamefanya kibarua. Lakini kazi yote iliweza kufanywa na jamaa wetu. Hata hivyo, kijana wetu aliwachwa na stress ya kutaka kujua whether jamaa wetu ako uhai ama alidedi. Lakini aliendelea kukumbuka kwenye katuni moja yenye aliona. Sasa huyu kijana wetu Christopher, nakumbuka aliweza kuona kwa katuni moja venye ambavyo hapa basi superhero aliweza kufanya mission, akaokoa mtoto, akabakia maisha yake ikiwa hatarini. Na hata hivyo mwishowe hakuonekana mwanzo, hata hakutaka kuambua asanti. Yeye alienda kutafuta mtu mwingine wa kusaidia, na hiyo ikampa hope kwamba na kweti maybe one day one time ataweza kumpata huyu hapa basi bila shaka pale jamaa wetu. Mwanzo sana kumbuka venye aliweza kuona kwa cartoon ati superhero alimaliza mission, hakupata nafasi ya kuambiwa asanti. Mwanzo alikuwa anaenda kusaidia mtu mwingine, lakini ukweli ilikuwa jamaa wetu ndio huyo alibakia. Unaona, jamaa wetu alibakia na ndiye huyo maisha yake hapa basi yeye hakudedi, alibakia. Hata hivyo hakutaka kuambiwa asante ama kupatiwa chochote, yeye alienda kuishi maisha yake kivyake. All the same, Christopher aliishi kuhadithia story kuhusu the Kung Fu man from China ambaye aliweza kuokoa maisha yake. But ndugu brother, wapenzi watazamaji, erwa basi ni kama revyo kawaida bisha chochote kilicho na mwanzo sharti rasmi kibisha bisha na kiweze kuwa na mwisho wake. Na kwa hivyo baada ya kijana kupatikana na wazazi wake na jamaa wetu basi bila shaka na yule jamaa wetu sisi tukapata kuona basi bado alibakia uhai. Hiyo iko na mara basi nalo picha letu Kung Fu Mana ni mwisho mwisho. Akubishi ni wako Mansurekta Topa.